Kwanza kukutana nanyi, nawapenda sana. Ninatambua ninyi ni watu muhimu sana kwa taifa hili katika kulinda utamaduni na kuleta furaha. Maanake wizara hii ni wizara ya raha na furaha. Wadau wote wa sekta ya utamaduni na michezo, waheshimiwa marais wa mashirikisho nimewaona hapa, ndugu yangu Ado Novemba na wengine, Mike T nadhani, Mike T, nyakati zile za miaka mingi sana. Lakini pia Michael nimekuona, rais wa shirikisho la mchezo wa basketball nadhani, na wengine wote. Mabibi na mabwana, wanahabari. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Lakini kwa niaba ya wizara, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo nchini, lazima nikiri nimefarijika sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kwako ombi letu la kuwa mgeni rasmi kwenye kikao kazi hiki cha 13 cha maafisa utamaduni na michezo nchini cha mwaka 2022. Mkuu, wakati nakualika katika kikao hiki, dhamira ya moyo wangu ilinishuhudia kuwa utakubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi. Ninasema haya kwa sababu ninafahamu kwa dhati kabisa kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe unathamini sana utamaduni, sanaa na michezo. Lakini hapa kwenye michezo hapa sasa kuna tatizo kidogo, kwa sababu sijui zinapokutana zile timu mbili unakuwa upande gani? Lakini tutambua Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na majukumu mazito ya kitaifa na kimataifa ulionayo, ukaona ni muhimu kushiriki nasi. Kwa hiyo na umekuwa ukishiriki nasi Mheshimiwa Waziri Mkuu mara nyingi tu. Haukusita pia hata katika kikao kilichopita ulikuwa pia mgeni rasmi kikao cha 12 kilichofanyika kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri Mkuu nikushukuru sana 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 kwa kuthamini na kutupa umuhimu wa kipekee kabisa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sote tunafahamu jinsi ambavyo umekuwa mstari wa mbele kushiriki katika kupigania maslahi ya sekta hii, hususan kwa kutoa muda wako kwa kuonana na wadau mbalimbali, kushiriki katika shughuli mbalimbali za kisekta kama vile marathon, mazoezi, sambamba na kuchangia fedha taslimu kwa ajili ya maendeleo ya sekta hizi za sanaa, utamaduni na michezo. Hakika dhamira yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ni njema sana kwa sekta hii na imekuwa ikiongezea nguvu sekta hii katika kutimiza wajibu wa kusimamia shughuli za kisekta. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumpigie makofi mengi sana. Hivyo kwa niaba ya wadau wote wa sekta ya utamaduni, sanaa na michezo nchini, nakupa kongole sana. Pia napenda kukuthibitishia kwamba tunafarijika sana na hatua ambazo ninyi viongozi wetu mmekuwa mkiendelea kuzichukua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa namna ambavyo mmekuwa mkithamini sekta hii ya utamaduni, sanaa na michezo ili tuweze kusonga mbele katika nchi yetu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa taifa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta za utamaduni, sanaa na michezo ni baina ya sekta zinazotoa na kuongeza ajira nyingi kwa vijana na matabaka yote. Mathalan, katika mwaka 2020-2021 sekta hizi zilizalisha ajira rasmi 64,596, ambapo utamaduni na sanaa zilizalisha ajira 60,968 na michezo ikazalisha ajira 3,628. Ongezeko hili Mheshimiwa mgeni rasmi la ajira rasmi na zisizo rasmi katika sekta hizi halijanishangaza sana kutokana na mikakati ya serikali mliyoiweka kuhakikisha sekta hizi zinakuwa kwa kasi kubwa, na hivyo wadau wote yatupasa kutembea kifua mbele tukijivunia maendeleo haya makubwa ambayo viongozi wetu ninyi wa kitaifa mmekuwa mkiyachagiza ili kuleta mafanikio katika sekta zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile sekta hizi zimechangia sana katika kuimarisha afya za wananchi kwa kupunguza magonjwa yasiyoambukiza hasa kisukari na magonjwa ya moyo kwa kufanya mazoezi. Sambamba na hilo, kuchangia katika kukuza utalii kwa kuitangaza vema nchi yetu, pia kuongeza mapato ya fedha za kigeni na uhifadhi wa mazingira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukuaji wa sekta hizi kama nilivyoeleza umetokana na sababu nyingi zikiwemo usimamizi imara na mazingira wezeshi yanayotengenezwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aidha, mazingira wezeshi hayo kwa wadau wa sekta hizi kufanya kazi zao kwa tija yanasimamiwa na maafisa utamaduni na michezo ambao kulingana na sera ya utamaduni ya mwaka 1997 inawaelekeza kusimamia shughuli za kiutamaduni, urithi, mila, desturi, historia, lugha na sanaa katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ambapo ndipo wadau wengi mlipo. Kwa hiyo jipigieni makofi mengi sana maafisa utamaduni na maafisa michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao kazi hiki ni cha nchi nzima kwa kuwa kuna wawakilishi wa kila mkoa hapa, na kwa minajili hii tunatarajia ujumbe, mafunzo na maelekezo yatakayotolewa hapa leo na kwa siku hizi tatu za kikao kazi yatawafikia wadau wote nchini kupitia maafisa utamaduni na maafisa michezo hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikao hivi vimekuwa na matokeo chanya tangu kuanzishwa kwake mwaka 2003. Kupitia vikao kazi hivi, sekta za utamaduni, sanaa na michezo zimeundiwa kitengo makususi katika muundo wa serikali za mitaa nchini kufuatia maelekezo yako uliyoyatoa katika kikao kazi cha 12 kilichofanyika mwezi Mei mwaka 2021 jijini Dar es Salaam. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako yamefanyiwa kazi. Maelekezo yako yamefanyiwa kazi na tayari tumepata ufumbuzi wa changamoto kadhaa ya kimuundo ya utendaji kwa kada ya utamaduni na michezo. Katika hili napenda kukushukuru kwa dhati wa moyo wangu wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwani haya yalikuwa ni matunda ya maelekezo uliyoyatoa. Hii itasaidia sana katika kupunguza changamoto ya kibajeti za utekelezaji wa majukumu ya sekta hizi katika mamlaka ya serikali za mitaa na hivyo kutekeleza dhamira ya serikali ya kuimarisha sekta ya michezo, sanaa na utamaduni nchini. Aidha, manufaa mengine ya vikao kazi ni pamoja na tasnia ya sanaa na filamu kurasimishwa rasmi mwaka 2013, ubidhaishaji wa lugha ya Kiswahili, kupungua kwa wimbi la mauaji ya watu wenye ulemavu, kutolewa kwa elimu ya maadili kwa vijana na jamii. Haya ni baadhi tu ya matokeo chanya yaliyopatikana kupitia maazimio ya vikao kazi hivi. Halikadhalika, vikao hivi pia vimekuwa vikitoa dira na mwelekeo wa sekta ya utamaduni, sanaa na michezo kila mwaka kwa maafisa wetu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao kazi hiki kitajumuisha uwasilishaji wa mada kutoka kwa wataalamu wa masuala ya utamaduni, urithi, sanaa, ubunifu na michezo na majadiliano kuhusu masuala hayo. Lengo ni kuwajengea uwezo maafisa utamaduni, sanaa na michezo katika kutekeleza majukumu yao. Aidha, maafisa hawa wataelimishwa kuhusu utekelezaji wa masuala mbalimbali yakiwemo mwongozo wa uendeshaji wa matamasha ya utamaduni, uratibu na usimamizi wa matamasha ya utamaduni katika halmashauri za wilaya na mikoa, michezo na sanaa mtaa kwa mtaa, utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa kubidhaisha lugha ya Kiswahili, kuimarisha usimamizi wa suala la haki miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 Julai kila mwaka na mambo mengi mengi katika kutekeleza majukumu hayo ipasavyo. Maafisa utamaduni wetu hawa na michezo watatakiwa kushiriki sana na ni wizara muhimu sana. Historia yake inaanzia mwaka 1962 ambapo Mwalimu Nyerere wakati akilihutubia bunge, wakati anaanzisha wizara hii, alizungumza mambo kadhaa kuhusu umuhimu wa wizara hii ya utamaduni. Wakati ule ilikuwa ni wizara ya utamaduni na vijana, lakini sasa ni wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo wizara hii ilianzishwa mwaka 1962 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza.
Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ameweka nguvu kazi zake kwenye sekta zetu za utamaduni, sanaa na michezo. Hii ni kutokana na sekta hizi kuhusisha Watanzania zaidi ya 80%. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara hii imebeba Watanzania zaidi ya 80%. Tukienda kwenye michezo huku, zipo klabu mbili ambazo zina mashabiki zaidi ya milioni 15, milioni 30. Zipo klabu mbili. Tukijumlisha na zile klabu nyingine, maana yake michezo peke yake imebeba Watanzania karibu milioni 40 michezo. Lakini huko kwenye sanaa huku, juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa tamasha la utoaji wa tuzo nilipewa taarifa Watanzania takriban milioni 15 walikuwa wanafuatilia live wakati tunatoa tuzo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wizara hii ni nyeti sana. Zaidi ya robo tatu ya Watanzania wanashereheka na wizara hii. Kwa hiyo tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni zaidi ya 80% ya Watanzania wenye mapenzi ya dhati pamoja na ushabiki kindakindaki wapo katika wizara hii. Ndio maana tunasema wizara hii ni nguvu shawishi ya taifa. Wizara hii ni nguvu shawishi ya taifa. Ni nguvu shawishi ya taifa, maanake ni soft power ya nchi. Tunaposema nguvu shawishi ya taifa, hata pale ambapo watu wamegombana, basi wizara hii ndio inawapa faraja na furaha. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini pia hata ukuaji wake kwa mwaka 2018, sekta hizi katika wizara hii ndio iliongoza katika ukuaji nchini mwaka 2018, na ilikuwa kwa asilimia takriban 17%. Na 2019 2020 ilikuwa kwa takriban ilichukua nafasi ya pili katika sekta kwa kukua. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani wizara hii ni nyeti. Lakini hata kwenye makusanyo, wizara hii ilichangia kwa mwaka uliopita takriban bilioni 1.7 wizara hii makusanyo ya taifa. Lakini kwa mpango wa serikali sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba wizara hii inachangia pato la taifa kwa takriban bilioni 3 wizara hii kwa mwaka huu mpaka mwakani. Kwa hiyo hii ni nguvu shawishi ya taifa. Tunashuhudia mafanikio makubwa na ya ajabu ambayo hayajapata kutokea katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja, kama vile nyongeza ya bajeti ya wizara, uwekezaji mkubwa unaofanyika katika miundombinu ya michezo mbalimbali, na hapa ni pamoja na maafisa hawa kwenda kusimamia zile shule tunazokwenda kuzijenga, shule 56 kote nchini. Naibu Katibu Mkuu amesema kulisema hili, lakini tunakwenda kujenga shule takriban 56 za michezo, kuimarisha viwanja vya michezo katika shule 56. Maana yake kila mkoa kutakuwa na shule mbili. Kila mkoa kutakuwa na shule mbili za michezo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ninyi viongozi wetu wa serikali kufanya nyongeza ya kibajeti ambayo inakwenda kuboresha miundombinu ya michezo mbalimbali ya sanaa na utamaduni, pamoja na kuanzisha programu ya uibuaji na uendelezaji wa vipaji vya vijana, yani mtaa kwa mtaa. Tunategemea kuanzisha programu hii hivi karibuni, na mimi niwaagize maafisa utamaduni, maafisa sanaa, maafisa michezo, mwende mkajipange, ili pale sasa tunapotoka mtaa utakaokuwa tayari, sisi kama wizara tutakuja, ili wale wasanii watakaofanya vizuri tutawapeleka studio moja kwa moja. Fedha tunayo ya kutosha kwenye eneo hili. Tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, uendelezaji huu wa vipaji wa mtaa kwa mtaa ni maono na fikra za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ni muhimu sisi watendaji kuunga mkono na wasaidizi wake katika ngazi mbalimbali za kiutendaji kwa kuhakikisha kuwa mikakati hiyo inafanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Naomba niwakumbushe kauli mbiu inayosema inawezekana endapo kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake. Inawezekana. Tuseme inawezekana. Haya alisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1978. Hivyo nami ningependa nikuthibitishie Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wizara yenye dhamana ya kusimamia eneo hili tumejipanga kikamilifu. Hatutakuwa na jambo dogo, hatutakuwa na jambo dogo. Maafisa utamaduni, michezo, msiwe na jambo dogo katika maeneo yenu. Kwa hiyo nimewakabidhi hiyo, hakuna jambo dogo. Na basi Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa kuwa ajenda ya kikao kazi hiki ni kuwekana sawa na kupeana mikakati ya jinsi tutakavyokwenda kuzisimamia kwa pamoja sekta hizi Kwa kuwa programu zote zinahitaji pia usimamizi wa karibu wa wizara yetu pamoja na TAMISEMI kupitia maafisa utamaduni wa michezo na sanaa katika maeneo yao ya kazi. Tunakuahidi kushirikiana kwa pamoja, na ni matumaini yangu kikao hiki kitakuwa ni chachu na kitaongeza ari na kasi ya ufanyaji kazi kwa maafisa utamaduni na michezo nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache ni kuombe sasa uweze kuzungumza nasi, utupe maelekezo ili tuende tukayafanyie kazi sisi pamoja na maafisa utamaduni na maafisa michezo ambao kwa kweli wana shauku kubwa sana ya kukusikiliza. Ukiangalia nyuso zao zina bashasha kweli kweli kukuona. Hebu pigeni makofi mengi kwa Waziri Mkuu. Wamejawa na furaha tele, shauku na bashasha kusikia sauti yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana uzungumze nasi. Tuko tayari kupokea maelekezo utakayotupatia. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ya makofi mengi, naomba tusimame tafadhali.